Nilikuwa nasoma sura ya Wimbo Ulio Bora sura ya 5 leo. Na kuna kitu nilikuwa nacheka. Yaani kumbe mambo haya ni ya kawaida kabisa. Yaani ya kupishana na unakuta mpenzi wako amepita huku na wewe amepita hivi, mnakutana baadaye mnapiga nini story kwa sababu si mwenzako. Safi tu wala hakuna tatizo lolote. Lakini ukikutana jamaa au mdada huyu ambaye mwendani, mkigombana anasema litajua lenyewe huko, na yeye anasema tajua lenyewe. Rafiki, wanayependana, yani raha ya watu wanaopendana, wakati unaumia wewe na yeye anaumia. Baadaye mnakutana, mnatiana moyo, mnasonga mbele. Safi, maisha yanaendelea. Na kwanza hutakumbuka si ni nini, mtasameheana, maisha yanaendelea. Rafiki, dunia tu inatuvuruga, unasema hamna, wewe hujajua ndoa tu, hakuna. Kwa sababu kuoa ni kitu gani? Kama niko tayari kuoa, nina kitu ambacho kinaniingizia fedha za kumtunza huyu mke, na uhakika wa kula, na uhakika kuingiza 2000, 3000, 5000, elfu ngapi, maisha lazima yaendelee. Kikubwa tu uwe na akili timamu, una uwezo wa kutunza mtoto wa watu, kukaa na mtoto wa watu, maisha yaendelee. Basi. Na wewe uko tayari kukaa na mume na mtoto wa watu, mtoto wa mwanamke mwenzako, uko tayari mkaenda pamoja, akikwambia hivi mnaelekezana, uko tayari. Kuna shida gani? Olewa. Kwani kuna dhambi kuoa? Hapa dada, hapa tukakosa vijana ambao hawajaona kuolewa, wakaja vijana tu walioona kuolewa. Kuna tatizo? Si hakuna tatizo? Kwani lazima tufanye maharusi makubwa? Kwani hapa mkienda kwa mchungaji mwambie sisi tunataka kuoana. Sisi hapa kila mtu akija na 600 600 ya soda yake, 700 700 hapa, sisi tunafanya harusi. Kuna usumbufu wowote? Kuna mtu anashindwa kununua, kila mtu achange robo robo ya mchele, tunashindwa. Sisi tunakuja hapa tunafurahia harusi ya mwenzetu, aenda kuishi. Tunampa na kazawadi kazuri tu na hajaumia na hajaumia, maisha yameendelea. Si safi? Hey! Kwani lazima magharama makubwa mpaka tuanze kutishana, tuanze kuumizana nini? Hamna. Kuja ni unajipiga mastress manini. Ukishavuka kwenye umeongea na wazazi wa mtu, binti huyo mmevuka, basi maisha yanaendelea.